Kwa sasa hivi zama za kuishi kwa kutegemea kuwa mwenye GPA kubwa ndiye ana nafasi kubwa ya kupata kazi zimeshapitwa na wakati. Hii ni kwa sababu waajiri wengi wa leo wanamhitaji kumwajiri mtu mwenye uwezo wa kutumia maarifa aliyonayo katika kutatua changamoto zinazoisibu taasisi na sio mwenye GPA kubwa halafu ana uwezo mdogo wa kuweza kutatua changamoto. Basi kwa kutambua kitu kama hiki hapa hivi, kumbe tunatakiwa tusiishi kwa mazoea, tuweze kuishi kuendana na wakati. Kutambua hili, leo nakuja kukuelezea mbinu tatu za kuifanya GPA yako kuwa na uwezo wa kukupatia ajira kwa haraka. Kwa hiyo nikukaribishe sana, naomba usikivu wako. Ni matumaini yangu kupitia mbinu hizi tatu utaweza kufahamu ni kwa namna gani unaweza kutengeneza GPA yenye tija. Mbinu ya kwanza, tafuta upekee kwenye taaluma yako. Tafuta upekee kwenye taaluma yako. Ninaposema upekee kwenye taaluma yako nina maana gani? Waajiri wengi wanapenda kufahamu wewe una nini cha zaidi ukilinganisha na kitu ulichokisomea. Kwa mfano, tukijaribu kuangalia labda mko 1000 mnaomba kazi na wote mmehitimu kwenye programu ya Business Administration. Kusoma Business Administration inamaanisha vyeti vyenu wote ambao mnaomba kazi pale, labda kama mko 1000, inamaanisha vinafanana. Sasa tunaposema tunataka mtu mwenye upekee ni kwamba uweze kutueleza nje ya Business Administration au kwa kutumia maarifa ya Business Administration ni kitu gani cha kipekee ambacho umeweza kukifanya kinachokutofautisha na wengine. Hapa sasa ndipo tunaweza tukaangalia uwezo wenu au uwezo wa wadau mbalimbali ambao wanaomba kazi husika ya kuweza kutumia mfano labda mitandao ya kijamii. Kwa mfano tunatambua kuna issue za Facebook, Twitter, Instagram au kuwa na YouTube channel na vingine vinginevyo. Kumbe unaweza ukajikuta katika hao 1000 wale hudhuria interview ya kuomba hiyo kazi labda inayohitaji mtu mmoja, kuna labda mmoja hapo ambaye ameweza kuendesha semina mbalimbali kwa ufanisi mkubwa, labda kupitia online. Unaweza kukuta labda ana YouTube channel yake au kwenye Facebook account yake, Twitter, Instagram, na ameweza kurekodi semina hizo na zinaonekana. Basi kumbe katika wale 1000 huyu mmoja mwenye uwezo huu tunasema kwamba huyu ana uwezo wa kipekee, ameweza kuiweka taaluma yake katika vitendo na vinaonekana. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuweze kuwa na sifa za kuweza kupata kazi, ndiyo GPA inaonekana inakuruhusu, lakini tunahitaji pia uwe na upekee, na upekee huu ndio utakao kutofautisha na watu wengi. Mbinu ya pili, hudhuria seminar presentation. Hudhuria seminar presentation. Hili kwa kweli limekuwa ni tatizo kubwa kwa wanachuo wengi. Unaweza kujikuta seminar presentation mara nyingi huwa zinafanywa kwa makundi. Kwa unaweza kujikuta katika kundi labda lina watu 10 na watu wote 10 wanamtegemea mtu mmoja tu, na wengine wote hawapendi kabisa kushiriki katika kwenda kufanya presentation. Ndugu zangu, sasa niwaambie kitu. Kupitia seminar presentation tunatarajia ndipo unapoweza kujenga confidence ya kuweza kujielezea mbele ya watu. Je, labda ndipo ndo umeenda sasa kwenye interview ya kuomba kazi, hafu unashindwa hata kujielezea tu kidogo, unahisi mwajiri ataweza kukuamini? Jibu ni hapana. Kumbe sasa tambua wewe mwanachuo, seminar presentation ni za muhimu sana katika kukuwezesha wewe kujenga confidence na kuweza kujieleza popote pale na kukubalika na kuonesha kwamba kweli GPA ulionayo inaendana na wewe. Mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu, spend much time for practicals. Make sure that much of your time is spent for practicals. Tunajua wote kabisa kwamba kutumia muda mwingi kwa practicals inakufanya wewe kuwa competent. Kwa mfano, tuje tuangalie labda mtu ni mtaalamu wa kilimo. Kama ni mtaalamu wa kilimo, basi tunatarajia issue labda kama za matumizi ya mbolea, issue za kutambua ni zao gani liweze kulimwa katika ardhi gani, Vyote hivi uwe umevifanya practicals, kwa sababu labda hata ukienda interview ya kuomba kazi unaweza kujikuta unaambiwa uweze kueleza hivi vitu vikoje katika uhalisia wake, na ukishindwa kuvielezea vizuri, basi regardless kwenye cheti chako kinaonyesha umepata A, itaonekana wewe haufai katika taasisi husika, kwani wakikupa ile nafasi unaweza usiwasaidie kutokana na uhitaji wao. Pia unaweza kujikuta labda mtu kwenye cheti chako kwenye kipengele cha ICT, nikimaanisha matumizi ya kompyuta, una A, lakini wakikwambia kwamba sasa hii hapa kompyuta tunaomba utufungulie Excel na utufanyie 1 2 3. Ukishindwa kufungua hiyo Excel, maana yake hii taasisi itachukulia kumbe huyu mtu hiki cheti tu labda alipewa tu hizi nani grade alipewa, lakini hakuisotea mwenyewe. Kumbe ndio maana nasema kwamba make sure that you spend much of your time for practicals so that you can be competent, that will enable you to be qualified for any job according to your area of specification. Kwa mbinu hizi tatu nina uhakika kabisa ukizizingatia, ukiziishi, utaweza kuandaa GPA yenye tija. Niombe uweze kuja kwenye comment unieleze kidogo katika mbinu zote hizi tatu ni mbinu gani umeipenda zaidi, nami nitaweza kukujibu na ni matumaini yangu kwamba tutashare mengi sana. Nikutakia wakati mwema na uendelee kufuatilia vipindi katika chaneli yetu ya Eduelimu Channel.